Tupo Ali Hamza Buguruni na tupo pamoja na baadhi ya madereva, wataeleza nini changamoto zao hapa, nini kinasababisha hii foleni na nini kinaendelea. Karibu mpenzi mtazamaji wa Tanzania Drivers Media ili kuweza kujua mengi kuhusiana na swala hili. Karibu.
Asante sana. Bwana Mheshimiwa, bwana sisi tuna changamoto ya ushushaji hapa.
Sauti.
Sisi tuna changamoto ya ushushaji hapa. Baadhi ya magari unayaona haya, wengine wana siku ya 7, wengine wana siku ya 9, wengine wana siku ya 5. Hapa kwenyewe changamoto choo wenyewe hapa hamna, huduma zote za upatikanaji wa taabu sana. Huyu jamaa bwana Bravo kapewa tenda ushushaji hapa, lakini tendea kazi hana. Sawa jamani, sio hivyo?
Ndio,
Watu hapa tunateseka sana. Mtu katoka safari ana wiki hapa hajafika, hajaona familia yake nyumbani, tunapigwa na mbu hapa, ulinzi wenyewe hapo shida.
Sehemu ya kuoga pia hamna.
Sehemu ya kuoga pia hamna, choo chenyewe hamna. Ushushaji wenyewe ndio kama hivyo.
Ushushaji ni wa nusu siku, usiku kwa usiku ndo anafanya kazi.
Hapo usiku kwa usiku, usiku wenyewe wanashusha gari, usiku wenyewe wanashusha gari chache sana, gari 20, gari 15.
Saa hizi kama hivi unavyoona mchana
Hapo kuna gari zaidi ya 100. Wahusika hapo wanasema si tukae usiku, ushushaji utaanza usiku. Hapo ulinzi hapo kujitegemea.
Wengine wanalipa, wengine hawalipi.
Ulinzi hapo kujitegemea. Na usishangae mtu anaweza kutoka safari kwa salama kaja kuibiwa kopa hapa hapa. Swala hili changamoto sana, tutateseka sana kwa ufupi, si madereva hapa. Maoni hapa serikali, mimi nafikiri ili swala iliangalia kwa marefu na mapana kuhusu jamaa huyo. Inaonekana kama ikiwezekana kwanza baba ya Tunduma hizi gari labda ziwe zinagawanywa.
Gawanywa.
Zingine kama labda anapokea oda gari 100 hapa Tunduma, 30 zije hapa, 30 ziende TRH, 30 labda ziende Malawi Cargo, 30 labda ziende bandarini
TRH, Malawi Cargo.
Au ikiwezekana
TPA.
Washushe kuanzia mchana
aanze masaa 24 ya usiku.
Masaa 24 kazi ifanyike masaa 24.
Kwa nini anashusha usiku tu?
kwa naniliu, yani
Kwa awamu.
Kwa hata masaa 24 bado hataweza, humu ndani kwa eneo lake ni dogo sana.
kwa shift kwamba mchana na usiku.
Kwanza ameshiwa kwa kampuni nyingine kwa mzigo huu.
Ndio maana akasema hivi kwamba ndio
Kwa hiyo lazima
Kwamba
maana akasema kwamba
Ndio maana kama nilivyosema hapa hizi gari zio zinagawanywa.
kwenye kampuni ile na kampuni nyingine.
gawanywa.
Na hii process ianzie kule kule Tunduma. Zamani miaka ya nyuma zilikuwa gari zinagawanywa Tunduma. Gari zingine za Manjinji,
Jiji State Media nani nani huko wanagawanya.
TPRH. Lakini mwaka toka uanze jamaa tena akachukua peke yake.
kwa yeye.
Na alafu lingine ni kwamba tunawapa usumbufu watumiaji wengine wa barabara,
Yes.
Ndio.
sababu swala kama hili ilikuwa ni swala la kufika na kushusha mzigo sehemu husika, lakini unakuta umetoka Tunduma unakuja Dar es Salaam na mzigo umeshafika eneo husika kwa mwenye mzigo, unakaa siku 6, siku
Ndio. 7 8.
Kwa sababu
7, kila unapoenda ukifika, yeye document anachukua kwa wakati. Na sisi tunamwakilishia document kwa wakati, sababu TRA misugusugu unagonga, na unapokuja hapa ina maana unapochelewa masaa 7 una penalty ya kulipa.
ila mzigo kushusha sasa 7
Sisi tunakuja kwa wakati, tukifika hapa tumefika kwa wakati, tumewakabidhi document zao, lakini ukishawapa document zao ina maana wao wameshamaliza. Swala la kushusha wao, kila unapowauliza wanakuambia usiku. Naona bwana, sisi tumekaa hapa wengine siku 5, wengine siku 6, na kwamba tunalala kwenye magari kwa kuzingatia muda kwamba wamesema usiku labda watakuja mara asubuhi. Ukienda tena saa 10 jioni, bwana vipi, akwambia leo tutawashushia. Sasa unakuta watu tumefika hapa tuna familia zetu, hatuonani nao kwa kuogopa kwamba mzigo wa watu utaibiwa.
ndio
Ile unasikia sana sia.
Alafu pili, sisi tunalinda heshima ya nchi yetu kwamba huu mzigo tunapochukua kwenye nchi nyingine ukifika hapa uende kwa wakati. Tunajitahidi kuja kwa wakati, lakini wao ndio wanatukwamisha. Tayari hii gari inakaa hapa, zingine zina vibali cha kupakia.
cha kupakia.
Sasa nani anayekwamisha? Ni kwamba yeye hajashusha kwa wakati.
Yeye
Angeshusha kwa wakati tayari sisi tungeenda kuona familia zetu zikoje. Unaona bwana, na magari yangeendelea na shughuli zingine, kuchukua mzigo bandarini na kwenda kufanya kazi kwa mara ya pili tena.
Siona
hapa gari zinafunga njia saa nyingine hapa.
Sasa hapa tayari service road zote zime
Jamu.
hazitumiki.
Sha cancel ya.
cancel.
Hii huku, ile kule, ile kule zote.
Tumezijaa.
Sasa hapa ikitokea ajali ya moto, kwa mfano kwa njia hii hapa mwandishi unavyoiona, fire wanaweza wakapita hapa kwenda kuzima moto kule.
Itafanya haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa vitu kama hivi ndio tunaviangalia.
Serikali iangalie.
Umeelewa? Vitu kama hivi wanaohusika na swala hili waangalie. Sababu haiwezekani vitu kama hivi nafikiri wanaona wao wenyewe.
Hapa naona.
Wewe mwenyewe umeona huko service road magari
Gari nyingi hapa kwa haraka
Ameshapiga picha.
yamejaa kule, yamejaa huko, yamejaa.
kwa haraka haraka ni gari zaidi ya 200 na kwa haraka haraka tuhesabu ya haraka.
Sasa tuelewi shida nini?
Hana vitendea kazi au godown dogo, sisi hatuelewi, maana tumekaa tu hapa.
Godauni ndogo nini? Kama godauni ndogo ahamishe yeye,
Na hapa sehemu tuliyokuja ndio sehemu husika ya kushusha. Sasa hashushi, tufanyeje? Tayari sisi hapa ni kwamba hatima yetu hatuielewi. Sababu yeye kila siku tunapoenda pale kutaka kushusha nakwambia leo tutawashushia. Kweli hapa kuna magari ambayo yamekuja na mzigo tofauti tofauti. Kuna mengine yana koboti, kuna mengine yana kopa, kuna mengine kopa ziko za aina tofauti tofauti. Lakini haji kwa kutuambia kwamba jamani, leo kutokana na hali hii nitashusha koboti. Nyie wengine labda kesho asubuhi mrudi.
Kesho kusha
Unaona bwana, leo nitashusha labda kopa ya Zambia. Nyie mliobakia Kongo msubiri wakati mwingine, lakini hilo swala halipo. Unaona? Kwa hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo hiyo, kwamba hawatupi ushirikiano. Tunapokuwa tumewakabidhi document zao, tayari wao wanakuwa wameshamaliza.
Na watu hapa ishaishiwa ujue.
Na watu bado hapa sisi tunatumia matumizi ya
na alafu kwa hiyo foleni gari zinavyoingia.
Amba
ziada, sababu watu hapa tuna familia zetu, lakini sisi bado tunakula hoteli.
ndio.
Tajiri ya juu.
Unaona bwana? Matumizi yanakuwa kama tuko safari. Sasa kwa nini tuwe matumizi ya safari wakati tuko majumbani kwetu Dar es Salaam?
nyumbani kwetu.
Ni kwamba tunashindwa kutoka, sababu utatoka mzigo wa watu hujamkabidhi. Lolote linaweza kutokea.
Na hapo ulali usiku macho macho.
Hii ulali.
Hapo isitoshe, hapa ni sehemu ya magodoro mengi.
Ndio.
Usikie bwana?
Ndio.
Tukifunga njia hapa, mwambie nita pesa atapiga kelele.
Ai kabisa.
Pita.
Huyu bwana atapiga kelele.
Anapiga kelele.
Huyu
Azania atapiga kelele.
Sasa
Azania ndio.
Je,
naona kina Musa anapiga kelele.
tutakuwa na kazi ya kufanya hapa?
Na licha ya hivyo hapa sisi tunaharibu service road.
Tunaharibu barabara.
Kama alivyosema yule pale. Kama alivyosema pale.
Kwa hiyo bwana, tunaomba kama kuna uwezekano wazigawanye gari ili tutoe jamu barabarani.
Jam. Hata service road. Maana kwa hiyo hata kama ikitokea changamoto ya moto ghafla.
Maana TANROADS hili swala halioni.
Sisi nyuma walikuwa wanakuja kukamata hapo.
Leo kuna hawaji kwa sababu ya nini?
Kwanza kwa gari moja tu, kipaki gari moja hapa wanakuja mnyororo.
Gari moja sawa, lakini hivi hawezi kuja.
Zamani kwa gari moja tu, gari moja pia.
Atalipia.
Wamelipia nini? Uharibifu wa barabara.
Paki hapa
Umelipia uharibifu wa barabara. Si ndio hivi tunavyozungumza?
Si ndio hivyo tunatambua changamoto zenyewe. Kuibua kopa hapa mjini bure hapa. Anasema mkubwa.
Jamani,
Ni kweli.
Hapo wenyewe tulali macho macho.
mimi tena hawa tatizo kweli. Hebu nenda mkafanye kazi zenu.
Kwa hiyo bwana mwandishi bwana, ndio mambo yenyewe kama ndio haya bwana.
Halo.
Kwa naomba labda viongozi husika watalifanyia kazi hilo swala. Tumechoka kwa kweli. Kwa unaona mzee wangu kama huyu. Siku ya saba hapo.
Sijaenda nyumbani bwana.
Aje nyumbani fikiria.
Nimetoka nyumbani nimekuja hapa.
Familia namsubiri nyumbani.
Unaulizwa mbona unakuja lini na wakati uko mjini.
Unaona eh?
Ukiwa porini unaulizwa utakuja lini.
Mume wangu umeshashusha?
Unaona eh?
Bado. Bado vipi?
Ana siku ya saba mzee wa watu jamani hapa.
Niko hapa ndani.